Watu wetu ambao wamebaki wataka promotion zao wapewe, and then tutafanya nini? Tutarudi kazi.
Business operators in Migori town have raised the alarm over the accumulation of garbage in the busy market area, saying the waste has remained uncollected for about 5 months. The traders say the stench from the decomposing waste is driving away customers and severely affecting businesses, including hotels, salons, food vendors, and other small enterprises operating in the area. According to the traders, the garbage has now spread to entrances of business premises, making it difficult for them to operate normally. They have appealed to the Migori County government to urgently intervene and remove the waste.
Serikali tafadhali atutolee hii takataka hapa. Mimi niko na hoteli hapa, hata makastoma wakuji. Juzi walileta gunia mwenye sijui iko na damu, sijui iko na binadamu imekatwa katwa. Sasa tulikuwa tunaomba waziri wetu gavana, tafadhali utusaidie, ututolee hii taka. Tunaumia juu hapa ndio inatulisha na watoto wanaenda shule, hakuna venye tutafanya juu makastoma pia sahii wanakimbia.
Takataka imefanya hadi hatuwezi fanya biashara yetu. Kama sisi ni wanasaluni hapa, wateja hawezi kuja, maana hii takataka inanuka. Inanuka, customer akikuja anauliza ni nini inanuka hapa. Kwa mwezi 5 sasa tuko hapa na taka hadi imefika kwa mlango zetu, hatuwezi fanya biashara.
Yaani hatuwezi kula, huwezi kula hapa sokoni. Ukinunua chakula huwezi kula kwa roho safi. Jamani, utusaidie.
Na hakuna hata serikali, hata county government, hata environment, hata watu wa NEMA ambao wamesha kuja hapa kuangalia hii mambo ya takataka, kwa sababu watu wanapata ugonjwa hapa. Ukiangalia hii maji saa hii inatiririka kuenda huko chini, tena inaenda mpaka mto ya Onyinjo na mto ya Migori, na hiyo maji ndio watu wanatumia, na watu wako tayari kupata ugonjwa wa kipindupindu na ugonjwa ya zingine ya tumbo. Na tunaomba county government, kama kazi imeshinda environment, kwa nini county government iko na idara nyingi? Ingieni hapa mchukue hii takataka utoe hapa, watu wa biashara hapa wapate nafuu.
Residents living along the Tana River in Masinga are raising the alarm over increasing pollution in the river as well.